Baba Mtakatifu Francis atafanya ziara yake ya nne barani Afrika katika mataifa ya Msumbiji, Mauritius na Madagascar kuanzia Septemba 4 hadi 10 mwaka huu. Papa Francis atakwenda mji mkuu wa Msumbiji, Maputo, siku ya Jumatano, halafu atakwenda Antananarivo, Madagascar siku ya Jumamosi na baadaye kuelekea Port Louis, Mauritius Septemba 9, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Vatican. Msumbiji iko katika hali ya kujifufua baada ya vimbunga vibaya kuikumba nchi hiyo mwezi Machi na kusababisha moja mafuriko mabaya sana kuwahi kupiga eneo hilo la kusini mwa Afrika. Ziara ya mwisho wa Papa Francis barani Afrika ilikuwa mwaka 2015 alipokwenda Kenya, Uganda na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Makamu Rais wa Marekani Mike Pence amesema Marekani itaendelea kuisaidia Ukraine katika mzozo wake na Russia na haki yake ya kitaifa. Pence alitoa uhakikisho huo kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky jana Jumapili mjini Warsaw nchini Poland, ambako anahudhuria maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 80 ya vita vya pili vya dunia. Marekani ni mshirika muhimu sana kwa Kiev, imeiwekea vikwazo Russia kwa kuingia katika peninsula ya Crimea mwaka 2014 na kuwaunga mkono wanaotaka kujitenga huko mashariki mwa Ukraine. Watu 9 waliokuwa katika ndege wamefariki jana Jumapili wakati ndege hiyo ilipoanguka katika eneo la mapumziko kusini mwa Ufilipino na kuwaka moto, maafisa wamesema. Maafisa wa Ufilipino wamesema mtu na mkewe raia wa New Zealand walikuwa miongoni mwa waliofariki ndani ya ndege hiyo pamoja na watu wengine 7 raia wa Ufilipino. Wachunguzi wanajaribu kuangalia chanzo cha ajali ya ndege hiyo ambayo ilianguka Jumapili katika kijiji cha Pansol wakati ikikaribia Manila. Polisi na waokoaji walifanikiwa kupata miili yote 9 kutoka kwenye mabaki ya ndege hiyo, idara ya polisi imesema. Watu wawili waliokuwa karibu na eneo la ajali walijeruhiwa na kupelekwa hospitali kwa matibabu zaidi. Kevin Hart, mwigizaji na mchekeshaji maarufu hapa nchini Marekani, amepata majeraha makubwa kutokana na ajali ya gari iliyotokea jana Jumapili huko Los Angeles. Kwa mujibu wa idara ya usafiri huko California, ajali ilitokea muda mfupi baada ya saa 6 usiku kwenye barabara kuu ya Mulholland wakati dereva wa gari hiyo alipopoteza udhibiti na kuserereka kwenye ukingo wa barabara. Maafisa wanaoshughulikia masuala ya usafiri kwenye barabara kuu hawakufafanua zaidi kuhusu majeraha aliyopata Hart, lakini TMZ imeripoti kwamba amepata majeraha kwenye mgongo. Mamlaka pia zimeripoti kwa dereva amepata majeraha makubwa. Hart na abiria mwingine ndani ya gari hiyo ambaye hakuumia waliweza kutoka na kuondoka kwenye eneo la ajali. Hart baadaye alipelekwa kwenye hospitali ya Northridge kwa matibabu zaidi.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Hadija Riami. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti Amerika.